Tunapofanya hadhara kama hizi, matukio kama haya, nia yetu ni kukiimarisha chama. Na chama kupitia vikao vyetu tumeelekezwa kujenga uchumi kwa kuanzisha miradi mbalimbali, kujenga ofisi zetu za chama, kujenga makazi ya watumishi wetu. Hiki nakiona Manyara. Manyara oye! Leo nimeweka jiwe la msingi la nyumba ya makazi ya mtendaji wetu wa wilaya, jumuiya ya wazazi. Lakini pembeni pale pana makazi ya mtendaji kwa maana katibu wa UWT, kuna nyumba ya katibu UVCCM. Hiki ndicho kiwango, huu ndio mwendo ambao sasa Chama cha Mapinduzi tunakizungumzia. Lakini hii haitoshi, tunatakiwa tufanye mengi ikiwepo pamoja na miradi. Mfano mzuri ni wa kupigiwa hatua na kuigwa. Nikitumia mfano tulioukuta China, kuna tawi la chama lina mradi wa kuku unazalisha vifaranga 65,000 kwa siku, unauza kuku milioni 270 kwa mwaka. Sasa piga picha, hilo tawi litatetereka. Na chama kina miradi hiyo mingi kupitia vyuo vyao vya chama. Tulikwenda jimbo moja lina vyuo vya chama kama kile cha Kibaha cha uongozi 200, lakini tukaambiwa nchi nzima ina vyuo vya chama 3,000. Kwa hiyo lazima tuige na sisi tukitengeneza chama chetu cha Mapinduzi ambacho ndicho chenye serikali kwa namna ambayo inaleta manufaa na maendeleo katika nchi yetu. CCM oye! Manyara oye!